Ndugu yangu Mwakilembe.
Vipi bwana?
Mwalimu wa neno la Mungu, mambo anasemaje?
Mimi
Upo?
nipo ila tu Msoga hapa itabidi nihame sasa, maana wewe kila unaniuliza
Sasa wewe na mimi, sasa wewe unakaa Msoga, nikikuuliza unanijibu mananasi. Sasa mimi nimekwambia na shida na mananasi. Mimi ninakuulizia huko nyumbani kwetu Tanzania, bandari yetu ipo au haipo? Unaniambia oh, huku sisi tunalima mananasi. Sasa mananasi Mwakilembe, mimi nimekuuliza, mimi nahitaji mananasi.
Wewe njoo urudi uje ule mananasi, na uliniambia utakuja kwa njia ya bandari. Kwa hiyo mimi nakuandalia hapa.
Ndo nimeuliza Mwakilembe kwamba nimeuliza mimi kwamba je, Mwakilembe, alafu Mwakilembe umesikia Zanzibar wamesemaje Zanzibar?
Kuna ubaya gani? Wamesema nini?
Wamesema kama mnauza uzeni, sisi hatuhusiki.
Basi tuachane nayo hiyo bwana. Hebu tuingie kidogo hapa.
Mimi nimekuuliza, nimekupa taarifa kwamba umesikia Zanzibar wanasemaje?
Ndiyo nimesikia.
Wanasema hivi, kama mnauza bandari yenu uzeni, sisi huku hatuhusiki, sisi tuna za kwetu. Mwakilembe manake, lakini nimeongea huko nyumbani, nimeambiwa nisijali, bandari ipo na mama yetu yupo, kwa hiyo hakuna kitakachoharibika.
Ndiyo. Huku ni amani, amani kama mbinguni.
Alafu kumbe ni mkataba wa milele Mwakilembe, sio miaka 100, ni milele.
Sasa wewe hebu
Basi bwana, basi ndugu yangu, sasa tuendelee sasa. Nilikuwa nimechanganya mafaili, tuendelee.
acha kuchanganya mafaili ndugu yangu. Sasa
Mabomu, mabomu Mwakilembe, mabomu Mwakilembe, mabomu.
naona kweli huko za pori ya huko naona mabomu yanakuchanganya hata huko za pori ya huko uliko huko.
Ndio. Ndio.
Kuna taarifa sasa ambazo nikasema hapana. Hebu ngoja nimuulize Mpoki, maana yeye yuko kule Zaporia kule. Huko kuna taarifa nasikia.
Ngoja kwanza, ngoja Mwakilembe, taarifa hizo umezitoa wapi wewe?
Nimesikia vijana wananiambia ambia hapa.
Vijana wanakupa taarifa gani? Taarifa za Msoga?
Hapana, nikiwa huku Msoga vijana ndo
Sasa mimi sasa ukiniambia kuna taarifa umezisikia unanichanganya. Ninafikiri umesikia taarifa za Msoga. Umeniambia ukiwa huko huko Zaporia kuna taarifa nimezisikia hapa. Sasa nauliza wapi hapo, wapi Mwakilembe Msoga?
Ndio, mimi niko Msoga hapa.
Taarifa gani sasa umezisikia unanichanganya? Bagamoyo imefanyaje?
Sasa taarifa vijana wananiambia kuwa huko Belgorodi huko ambapo Urusi anachezea za mbavu. Sasa vijana wakaniambia tayari zile mashine za kazi zimeshapelekwa tayari, ambazo mashine za kazi
Mashine za kazi ni mashine gani tena za kusaga?
yawe za kusaga na kukoboa hizi ziko tumezifunga huku kijiji. Hata hapa Msoga tunazo, ziko nyingi tu, tunakoboa mahindi. Mimi napoongelea mashine za kazi naongelea mzee wetu,
Nasikia Mwakilembe hata pale bandarini pale zitafungwa mashine pale.
ndio.
Twende kazi.
Naongelea mzee wetu huyu Yevgeny Prigozhin na kikosi chake na vijana wake wale wa ile inaitwa wacheza muziki wale, the musicians, PMC Wagner Group, aka
Baba wa vita. Huyo ni baba, yani Mwakilembe ukimzungumzia Prigozhin usiseme Eugene Prigozhin, sema Eugene Prigozhin, baba wa vita, kiongozi na kiongozi na muasisi wa kundi la Wagner, kiboko ya mamluki, kiboko ya manyang'au, mzee wa kazi, kazi sio mandazi, yani kazi kazi kama mbinguni, mbishi pekee aliyebakia duniani. Sasa wewe ukisema tu baba, huyo ni baba wa vita, kiboko ya manyang'au, kiboko ya walaunga, kiboko ya wahuni, kiboko ya matapeli, mwana muziki, mwana lukusa mwenyewe ambaye amekamilisha operation yake Kubamuti.
Sasa nilikuwa
Mwaka umesahau?
mimi sijasahau, lakini sasa wewe umenikatisha. Basi hayo yote uliyoyaongea na kuongezea lingine, hawa vijana wake hawa ambao sasa kwa mujibu wa magharibi wanaita hii ni mizimwi, kwa sababu wanashambulia kama mizimwi yani.
Unajua Mwakilembe bado sijakuelewa, unawazungumzia Wagner maana yake.
Ndio maana
Sasa unazunguka mara mizimu, mara wazee wa kazi, mara mashine, mara sasa unazunguka. Kwa hiyo kumbe unazungumzia Wagner, si ndio?
Mimi nazungumzia Wagner Group, PMP, wacheza muziki hawa.
Sasa ulikuwa unazunguka sana, mara mashine, mara wazee wa kazi, mara kumbe unawazungumzia Wagner.
Sasa sio mashine hizo, Wagner sio mashine. Sio mashine za vita. Maana wewe umesema huyo Prigozhin ni baba wa vita. Sasa vijana wake ndo mashine za vita, yani zinakoboa na kusaga vitani. Basi hata naye. Lakini sasa vijana nikiwa huku Msoga wananipigia, wananiambia bwana Mwakilembe umesikia? Nikasema mimi sijasikia. Ambia tayari bwana, vijana tayari wameshapelekwa Belgorod huko ambako Urusi alikuwa anachezea za mbavu, kama jinsi ambavyo Mpoke amekuwa akisema kuwa Wagner ndio walifaa waingie pale. Sasa nikasema hapana, mbona mimi sijapata hizi taarifa? Nikasema nimuulize Mwandagasi ambaye yeye yupo huko, kwa sababu mimi huko taarifa hizo sina, sijazipata hizo taarifa. Sasa hebu niambie bwana vizuri.
Sasa ndugu yangu Mwakilembe, taarifa za Wagner kwenda kule Mwakilembe ni taarifa nzuri sana, ni taarifa njema sana.
Sawa.
Mtu yoyote duniani angependa iwe hivyo. Mimi mwenyewe ndo nimekuwa nikiongea hapa kwamba mtu pekee mwenye uwezo wa kulinda Belgorod, mwenye uwezo wa kuisimamia Belgorod, mtu pekee Mwakilembe nakwambia leo sio mwingine ni Wagner, wazee wa kazi, kazi sio mandazi kama mbinguni. Sasa Mwakilembe, Wagner wameondoka rasmi Bakhmut tarehe 6, tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2022. Ndio historia imeandikwa ya kwamba Wagner walikuwa tayari wamekwisha ondoka nchini Bakhmut, wamekwenda kupumzika.
2023.
Wamekwenda kupumzika 2023, wamekwenda kupumzika ili wajiandae na majukumu mengine. Sasa hatuwezi kujua kwamba je watakuja Afrika, hatuwezi kujua kwamba je watarudi tena nchini Ukraine. Sasa taarifa jimbo la Belgorod linapigwa kweli, na ndio maana nimekuwa nikiongea hapa watu, unajua Mpoki umeanza kuwa kigeugeu. Sasa mimi sio kigeugeu, maana mimi siko msoga, mimi siko msoga. Mwakilembe, Wagner hawa taarifa hizi zao mimi za kwamba wamerudi, nisikufiche Mwakilembe na nisikudanganye, nimejaribu kuangalia kokote, nimetafuta sana, taarifa hizi bado sijazipata. Au ni BBC ndio wameposti?
Hapana.
Labda wewe ndio umeangalia BBC umekosa.
Hapana, watu huko BBC mimi sijaona.
Nimekuuliza wewe, ulivyosikia Wagner wamerudi au wamerudi kimya kimya?
Hapana, ndio maana nasema hata huko BBC mimi sijaona, lakini ni vijana wananiambia hapa kuwa bwana sasa nyinyi Wagner
Mwakilembe, vijana wamemisi sana mziki wa Wagner. Mimi mwenyewe natamani sana Wagner warudi leo au jana. Natamani sana Wagner waende pale wakalinde ile hali ya Belgorod. Belgorod hali ni mbaya. Natamani sana waende wakalinde mali na usalama wa raia pale Belgorod, wakawanyoshe wale manyanga.
Yes.
Natamani sana. Lakini kwa ajabu kwamba Mwakilembe na taarifa hapa ambayo imetolewa leo hii ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo imetoa leo hii. Mwakilembe, leo tarehe ngapi bwana? Ni tarehe ngapi?
Tarehe 9
Mwezi wa ngapi?
wa 6 2023.
Kesho ndio bunge linapitisha.
Bunge gani la Urusi?
Bunge kesho ndio inapitisha.
Sawa, ni bunge gani la Urusi?
Nazungumzia nani? Nini ile? Nini? Bandari.
We umeniambia kuna taarifa za Urusi. Sasa tena umeingia bungeni saa ngapi?
Ndugu yangu nisamee bure. Sasa nasema hivi, leo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2023, taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya serikali ya Urusi imetoa taarifa kwa wiki hiyo nzima tangu Jumamosi mpaka leo Ijumaa. Kwa bahati mbaya sana ama kwa bahati nzuri sana, nimesikitika sana Mwakilembe, sijaona taarifa yoyote ambayo ikiwazungumzia Wagner kama wanarudi ama hawarudi. Kwa hiyo sina uhakika sana, siwezi kuthibitisha sana, lakini mimi ningefurahi sana, wewe ungefurahi sana, dunia ingefurahi sana kuona wazee wa kazi kazi, sio mandazi, basi warudi nchini Ukraine. Hata hivyo jana nimekuambia hivi, jana mimi ndo nimeongea jana kwamba ni jana mimi ndo nimeongea jana Nimesema kuna mzungu mmoja ambaye ni rafiki yangu mimi ameniambia kwamba watu pekee wenye uwezo wa kuilinda Belgorod sio wengine isipokuwa ni Wagner peke yake.
Yes.
Kwa akaomba yule mzungu akaomba kwamba Urusi akitaka Belgorod iwe na amani inabidi warudishe Wagner pale Belgorod.
Ndio.
Mimi ndo nilizungumza siku ya jana.
Ndio.
Sikuzungumza kwa Wagner wameenda ama hawajaenda. Sasa unanivuruga.
Mimi sikuvurugi. Wewe upo huko.
Unanivuruga.
Wewe upo huko. Sasa nikajua labda wewe itakuwa hata umeona, kwa sababu wakati nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa ngapi ule, wakati hawa Wagner wanaingia na vifaru vyao kupitia Odessa. Nakumbuka uliniambia, ukaniambia bwana, niko hapa naona vifaru vingi kweli vinaelekea wapi huko Bakhmut. Sasa ndio nikataka kujua sasa, je, hivyo vifaru vya na ili jeshi la Wagner na silaha zao hujawaona wakipita pita hata hapo mtaani jamani?
Sasa Mwakilembe, ngoja kwanza. Umesema Wagner wamerudi au Wagner wanataka kurudi?
Hey. Vijana walionipigia simu wananiambia wamerudi tayari, wako Belgorod kwenda kutamatisha au magaidi hao wa nini wa Zelensky hao. Hey, ndicho nilichoambiwa mimi.
Wamerudi tayari, wako mzigoni.
Yeye ndo wameniambia watu hawa nini. Sijui sasa ni taarifa labda inawezekana pengine wamezitoa huko Japan. Unajua Mwandagasya, kule Japan kuna mji unaitwa Yokohama.
Ni Yokohama ama ni Yokozuna?
Yokohama kuna mji unaitwa Yokohama. Pengine na kule kwenyewe kuna vyombo vya habari sasa. Pengine inawezekana labda.
Huko inawezekana wakawa wamerudi huko, wameripoti. Basi Mwakilembe kama amerudi ni jambo la heri. Kama amerudi basi Zelensky anayo kazi kubwa ya kufanya.
Ndio.
Anayo kazi kwa sababu Wagner ni watu ambao hawapumziki, hawalali kama mizimu. Wanafanya kazi usiku na mchana, hawampi adui pumzi, hawana huruma na hawahifadhi mateka na hawahurumii mateka. Wao kazi kubwa ni kunyoosha maelezo, ni kunyoosha maelezo. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, basi bwana, basi kama amerudi jambo la msingi, lakini mimi niko huku Zaporizhzhia sijaona, ila labda ngoja niangalie, huenda wakawa wamerudi, lakini sina uhakika sana. Lakini kama wamerudi ndo imekuwa malengo yangu mimi, na ndo limekuwa dhumuni langu mimi, na ndo imekuwa matamanio yangu mimi ya muda mrefu kuona Wagner wanaingia kazini. Lakini Mwakilembe,
Yeah.
kwani huko Tanzania mko salama?
Mimi nafikiri tumemaliza maongezi, kwa hiyo mimi nitakutafuta tena.
Sasa mimi nimeuliza tu, huko Tanzania mko salama? Unataka unijibu tuko salama au hatuko salama?
Umesikia tumevamiwa na jeshi gani hapa?
Sasa wewe unataka tu unijibu mimi. Nimesema